Kipindi cha mateso kwa watu wa Mungu. Katika pambano la mwisho katika vita na Shetani, wale walio waaminifu kwa Mungu wataona kila aina ya msaada wa kibinadamu ukiondolewa kwao. Kwa kuwa hawatakubali kuivunja sheria ya Mungu ili kuzitii mamlaka za kidunia, watapigwa marufuku wasiweze kununua wala kuuza. Shetani anasema, kwa hofu ya kukosa chakula na nguo, watajiunga na ulimwengu katika kuivunja sheria ya Mungu. Dunia yote itakuwa chini ya utawala wangu. Utajiri uliolimbikizwa karibuni utakuwa hauna thamani yoyote. Wakati tangazo litakapotolewa kwamba hakuna atakayeweza kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ya mnyama, ndipo mali nyingi sana itakuwa haina faida yoyote. Mungu anatutaka kufanya kila lililo katika uwezo wetu kupeleka onyo hili kwa ulimwengu wote. Matukio ya ajabu karibuni sana yataonekana mbele ya ulimwengu. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Wakati wa taabu karibu utawajia watu wa Mungu. Hapo ndipo amri itakapotangazwa ikiwakataza wale wanaoishika Sabato ya Bwana kununua au kuuza, na kuwatishia kwa adhabu na hata ya kifo kama hawataitunza Jumapili kama Sabato. Wakati muumini anaposimama kizimbani katika mahakama ya wasio haki kwa ajili ya ile kweli, Kristo anasimama kando yake. Wakati mtu wake anapofungwa jela, Kristo anaujaza moyo wake na furaha kwa upendo wake. Wakati mtu anapouawa kwa ajili yake, Kristo husema, tazama ni hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo 1 aya yake ya 8. Maisha yanayotolewa muhanga kwa ajili yangu yanahifadhiwa hata utukufu wa milele. Ni akina nani watakaokuwa vibaraka wa shetani wenye kufaulu sana katika kuelezea vibaya na kuwashtaki wa Sabato? Watu wenye talanta na hotuba tamu ambao hapo awali walifurahia kweli, watatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha roho. Watakuwa maadui wakali sana kwa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza Sabato watakapopelekwa mbele ya mahakama ili kutetea imani yao, waasi hao watakuwa mawakala hodari sana wa shetani katika kuwaelezea vibaya na kuwashtaki, na kwa taarifa zao za uongo na masingizio watawachochea watawala dhidi yao. Ulimwengu unaojidai kuwa wa Kiprotestanti utaungana na mtu wa kuasi. Maandiko yanafundisha kwamba upapa utajipatia tena mamlaka yake uliyopoteza na ya kwamba mioto ya mateso itawashwa tena. Sawa na Mafarisayo wa zamani, wachungaji wanaopendwa na watu wengi, wakiwa wamejaa hasira wakati mamlaka yao inapohojiwa, watashutumu ujumbe wa watu wa Mungu wakiikana hadharani kwamba unatoka kwa shetani, ili kuuchochea umati wa wapendao dhambi, kuwatukana na kuwatesa wale wanaotangaza ujumbe wa kweli. Waprotestanti wanafanya kazi kwa kujificha ili kuiweka Jumapili mbele, kama walivyofanya Warumi. Katika nchi nzima upapa unajenga majengo yake marefu na makubwa sana, ambamo katika vyumba vyake vya siri mateso yake ya zamani yanarudiwa tena. Kuanzishwa kwa mateso hautakuwa mwisho wa kazi ya Mungu. Upendo wa Kristo, upendo kwa ndugu zetu, utashuhudia kwa ulimwengu kuwa tumekuwa pamoja na Yesu na tumejifunza kwake. Ndipo ujumbe wa malaika watatu utakapokuwa na kuwa sauti kuu, na dunia yote itangazwa kwa utukufu wa Bwana. Mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, huo si muhuri wa aina yoyote au alama inayoweza kuonekana kwa macho, mbali ni kule kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, kiasi kwamba hawawezi kuondoshwa.
Mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na kuwa tayari kwa mchekecho utakuja. Naam, tayari umeanza. Hukumu za Mungu zi juu ya nchi hivi sasa kutupatia onyo ili tupate kujua kile kinachokuja. Dhoruba inapokaribia, kundi kubwa lililokiri imani ya ujumbe wa malaika watatu, lakini halikutakaswa kwa kuitii kweli, litaacha mahali pake na kujiunga katika safu za upinzani. Wakiwa hawaipendi ile kweli, watachukuliwa na madanganyo ya yule adui. Watazisikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya mashetani, nao watajitenga na imani. Kwa kutokuwepo kwa mateso wameingia katika safu zetu watu wanaonekana kuwa ni wakamilifu na Ukristo wao kutotiliwa mashaka, lakini ambao kama mateso yakitokea, basi wangeondoka na kutuacha. Kusimama katika kuitetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, hilo litakuwa ndilo jaribio kwetu. Katika wakati huu yatupasa kukusanya joto toka ubaridi wa wengine, kuwa na ujasiri badala ya uoga wao, na utii badala ya uasi wao. Wale wanaojidai kuwa waumini watakaofikia wakati wa taabu pasipo kujiweka tayari, kwa kukata tamaa kwao, wataziungama dhambi zao mbele ya watu kwa maneno ya uchungu mkali, huku waovu wakishangilia sana juu ya dhiki zao. Hali ya wote walio hivyo haina matumaini. Wakati Kristo atakaposimama na kutoka patakatifu, ndipo unapoanza wakati wa taabu, na kesi ya kila mtu itakuwa imekatwa. Kanisa laweza kuonekana kana kwamba linakaribia kuanguka, lakini halianguki. Litasalia wakati wenye dhambi walioko Zayuni watakapopepetwa na kutoka nje, makapi yatakapotenganishwa na ngano. Hili jaribu la kuogofya sana, lakini hata hivyo halina budi kutokea. Hakuna yeyote isipokuwa tu wale waliojiimarisha akili zao kwa kweli za Biblia atakayeweza kusimama katika pambano kuu la mwisho.